Jambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni vivumishi viulizi. Basi somo hili kumbuka tuliweza kulisoma hapo awali, nami nimeona leo niweze kufanya marudio ya somo hili ambalo linahusika na vivumishi viulizi. Manake wewe kama mtahiniwa unatarajia kuwa makini wakati ambapo unayapata maswali ambayo yanahusika na vivumishi viulizi. Je, kama waweza kumbuka tulivyosoma hapo awali, vivumishi viulizi ni maneno yapi? Basi kumbuka somo hili ni la marudio, tunayafanya marudio kisha tuweze kutambua vivumishi viulizi. Basi haya ni maneno yanayouliza kuhusu kitu, kuhusu mtu, kuhusu mahali, kuhusu hali ama vile vile kuhusu kitu chochote ili kuleta majibu yanayohitajika. Kwa hivyo tuweza sema ni maneno ambayo yanatarajia nini? Yanatarajia jawabu ama jibu lake. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba ni maneno haya ni maneno yanayouliza. Maneno haya yanauliza kuhusu, yaweza kuwa kuhusu mtu fulani, yaweza kuwa kuhusu kitu, mahali au hali. Ni maneno yanayouliza kuhusu mtu, kitu, mahali au hali. Na kumbuka maneno hayo yatatarajia kupata jawabu lake. Kisha tungependa tupate mifano ya maneno haya ambayo yanauliza kuhusu kitu, mtu, hali au mali. Basi ya kwanza tuna gani. Gani ni neno ambalo linahusika na kuuliza. Kwa hivyo mwishowe utatarajia kupata jawabu. Vile vile tuna neno ngapi. Ngapi? Kwani wakati ambapo unatarajia kujua kitu kuhusu, huenda ikawa idadi nini, ngapi, watatu, wanne na kadhalika. Vile vile inaweza kuwa ni wangapi. Kwa mfano tukizingatia neno ngapi, tuweza kuwa ni wangapi ama mangapi, mangapi ama vingapi, kulingana na nomino ambayo wewe unazungumzia. Vile vile inaweza kuwa ni wapi. Kumbuka wakati ambao unauliza ni wapi, ungetaka kujua ni mahali. Swali la wapi, basi jawabu lake linahusika na mahali. Vile vile tuna nani, nani. Kwani wakati ambapo unasikia neno nani, ni neno ambalo linatuongoza kwenye swali la kujua mtu fulani. Kisha tuna lipi, tuna neno lipi, ni neno ambalo ni la kuuliza. Kuna vipi, vile vile ni neno la kuuliza. Kuna yapi, lile ni neno la kuuliza. Vile vile tuna yupi, yupi ni mtu yupi ambaye alipiga simu na kadhalika. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo yanauliza, yanatuongoza kwenye swali. Basi na mwishowe wa sentensi hii utapata kwamba tutapata alama ya kiulizi ili uweze kutambua kwamba lile lilikuwa ni swali. Basi nami ningependa tuweze kuchambua ama kuliangalia swali ambalo liliweza kuulizwa na linahusika na vivumishi viulizi ili tuweze kuchambua swali lile. Je, kama wewe mtahiniwa unastahili kujibu vipi swali ambalo utalipata pale kwenye karatasi ya mtihani ambalo limehusika na vivumishi viulizi? Swali ambalo tutaliangalia kwa wakati huu: kamilisha sentensi kwa kutumia kivumishi kiulizi kinachofaa. Kamilisha sentensi kwa kutumia kivumishi kiulizi kinachofaa.
Hilo ndilo swali ambalo tutaweza kulichambua ama kupata jawabu lake. Na sentensi ya kwanza, alivaa viatu pengo akienda shuleni. Akienda shuleni. Kwa hivyo tutaweka alama ya kuuliza. Kwa hivyo alivaa viatu pengo akienda shuleni. Tupate sentensi ya pili kabla tujaanza kupata jawabu lake. Tulihesabu nambari pengo jana. Tulihesabu nambari pengo jana. Swali la tatu, ni tangazo pengo limetolewa? Ni tangazo limetolewa? Alama ya kuuliza. Kisha swali letu la mwisho ambalo ni la nne, unatumia sabuni pengo kuoga. Kuoga, alama ya kiulizi. Basi tutaanza kupata majibu ya swali hili kwa kutumia kivumishi kiulizi. Basi alivaa viatu vipi? Kumbuka viatu ni vipi. Kwa hivyo swali lako litakuwa alivaa viatu vipi akienda shuleni? Tulihesabu nambari pengo jana. Kwa hivyo swali lako ama neno ambalo tutatumia pale ambalo litawakilisha kivumishi kiulizi ni tulihesabu nambari ngapi? Nambari ni ngapi? Tulihesabu nambari ngapi jana? Ni tangazo pengo limetolewa. Kwa hivyo ni tangazo lipi? Ni tangazo lipi limetolewa? Unatumia sabuni pengo kuoga. Kwa hivyo unatumia sabuni ipi? Unatumia sabuni ipi kuoga? Basi natumai kwa kutumia mifano hizi utaweza kujibu swali lako ambalo utalipata pale kwenye mtihani wako ambalo linahusika na kivumishi kiulizi, na uweze kumakinika ama uweze kupasi mtihani wako ambao unautarajia. Kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kufanya marudio ya somo ambalo linahusika na vivumishi viulizi. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.